Swali aliuliza nani, Bwana Ibrahim aliuliza hiyo demokrasia pia.
Naam.
I mean, yani kuna mipaka ya huku mumejaribu kwenda, ametoa hiyo hadithi ya mara minkum munkaran, mumekwenda na ikawa hayasikiki.
Ndio. Munkara.
Je, kuna mahali mkifika mkasema sasa tumekwenda sana, turudi nyuma, tutumie njia gani? Nafikiri katika yale ambayo utayachangia uligusie na hili pia.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nikichangia hii hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alosema kwamba mwenye kuona munkar, jambo ambalo halifai latendeka, hatua ya kwanza atumie mkono, kisha akasema ulimi, halafu akasema achukie kwa moyo wake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kulingana na vile nimefahamu hii hadithi ni kwamba kipande cha kwanza kinazungumza viongozi, kinazungumzia viongozi, baba, president, rais, mfalme, wale viongozi wale. Umeona watu wako wa chini kuna jambo wanafanya silo. Hata hivyo, kwanza ni ulimi, yani waambie hivi msifanye. Baba ameona mtoto wake huja usiku mwingi, si uwezi kuchukua kiboko tu na kumpiga, mbona umeingia saa 8? Kwanza muulize, hiyo ndio ulimi.
Pengine atoka kwenye darasa Sheikh Ibrahim.
Naam, mbona umekuja saa hizi? Si nimekukanya usirudie hii tabia. Yaani ulimi ndio namba moja kwa
Au kwanza mbona umekuja saa hizi, watoka wapi? Ndio swali la kwanza, watoka pengine atoka darasani.
Watoka wapi? Unaona?
Kuna yale magrupu ya wanaita wenyewe khuruji, pengine huwa atoka khuruji, amechelewa kuja, pengine barabara zina maandamano au jenzi, sijui ndio mwaita nani, ushafahamu.
Naam. Naam.
Sasa ilibidi atumie njia refu. Kwanza watoka wapi?
Halafu hii tabia usi nini? Usirudie. Hasa akirudia mkono unakuja. Baba anachukua kiboko anamtia adabu yule mtoto. Na serikali pia ni hivyo, wakiona jambo lafanyika kwa raia watawakanya, jamani, hivi msifanye. Wakiona bado wanatuma askari, washikeni mpeleke kotini. Ndio wanasema mkono wa serikali ni mrefu, washikeni mwapeleke wapi?
Mrefu.
Hasa hii inahusikana na viongozi, mara nyingi wao ndio watu wa kutumia huu mkono, ashikwe huyu apelekwe jela, ashikwe yule apelekwe baada tena, hiyo ni baada ya ulimi hata. Halafu hii ya ulimi sasa hasa ni watu wale watu raia kawaida, wao ni kunini? Ni kuzungumza. Maanake huwezi kumshikia kiboko mkubwa na nini, kazi yako ni kutumia ulimi. Na umeona kwamba sasa ulimi nikiutumia hauleti na tija yoyote, bali maafa ndio mengi yanaendelea, hakuna matokeo mazuri wala hakuna nini, bali watu wanaenda kuumia na kunini na kunini.
Mengi.
Basi chukia hilo jambo, chukia, na kama kuna nafasi ya kuepuka hilo jambo, kae mbali nalo. Hasa mimi naielewa kwamba kipande cha kwanza kinazungumzia wazazi wa viongozi, wao ndio wako na right ya kuchukua hatua kwa yule ambaye ni wa chini, halafu sisi wengine tunatumia ulimi, ikizidi tunachukia hilo jambo, tunachukia na tunaambia Mungu tu atutolee njia na mwangaza.
Kuna simu labda.
Naam, tupate tena simu kabla ya kuelekea.